Tabia na mwenendo wako zimenivuta kwako, nikazama. Napenda tabasamu lako, uchokozi na madeko yako zinanichanganya mwenzio, na nishakwama kwako. Nishakupa mwili na roho, please take my life for fighting, I'll be your commando. Baby wewe ndo yangu mboni, bila wewe misioni, penzi lako burudani na enjoy, na enjoy.
Sasa hivi na ushahidi tosha. Yaani sasa hivi hawezi kukataa chochote maana na ushahidi tosha. Hivi kweli mwanamke na kunifanyia hivi mimi? Tena kabisa anaitwa kwa mwanaume. Kevin na yeye ni jamaa yangu kabisa, ni rafiki yangu. Lakini anajitiki kufanya hivi.
Uzuri wa sura yako, tabia na mwenendo wako zimenivuta kwa
Kevin amenishika mahali pabaya. Anzeni nilikuwa mimi bado niko na Jordan. Kumbe mimi wangu nataka uhuru. Nampenda sana Kevin. Siwezi kukaa bila yeye. Jordan hata sitaki kumsikia kwenye maisha yangu. Lakini nashindwa jinsi ya kufanya. Je, mimi nitafanya nini? Nampenda sana Kevin. Ni mtu ambaye ananielewa. Ni mtu ambaye ananipa ambacho nahitaji mimi. Jordan ananipenda sana. Moyo wangu haumtamani hata, yaani haumtamani hata macho yangu hayatamani kumuona. Je, nisaidie basi. Nisaidie rafiki yangu, nitafanya nini? Ninayetamani kukaa naye muda wote ni Kevin.
Niambie.
Jana nilikuona ulivyokuwa unamwangalia Lina. Kama unaanza kufollow
Lakini nikwambie kitu. Yaani kama moyo unaelekea kwake, lakini najua Kevin anadai bana nafasi kwake. Na siwezi nikajipa moyo sana, ila kitu kama hicho hapo.
wingi wa matunda sio wingi wa muhogo.
Unamaanisha nini?
Angalia sana.
Lakini ulivyoongea sijakuelewa.
Utanielewa.
Kiasi kwamba umetumia misemo fulani msamiati, na kwa mwenzangu wewe ni mwingi wa misamiati. Hebu ungefunguka unamaanisha nini?
Utanielewa.
Au sio?
Muda utafika.
Sasa sikiliza. Basi ngoja hebu nikuachie kazi hiyo yako basi. Ili uweze kunitafakaria mambo mengi yanayokuja maana
Mimi nafikiri soon utamuelewa.
Ila nilikwambia shoga yangu, wewe sio unataka yote hayo, afu ananiambia nini? Sasa kwa hapo utafanyaje? Mapenzi jinsi yalivyo navyojua mimi. Sasa wewe Kevin na huyo Jordan umewachanganya sehemu moja. Uliwaza nini? Au ulifikiria nini kwenye akili yako? Au wewe unachofanya wewe ni sawa?
Hata kama, lakini mimi nitajua cha kufanya.
Ndio ashakukuta hapo, utafanya nini?
Nitafikiria mwenyewe kwa njia zangu. Sio kumpoteza Kevin. Ni bora nimpoteze Jordan, lakini Kevin hamna.
Kama hapo ushampoteza ninavyoongea wewe hicho.
Nataka nianze kukufungulia sasa hivi.
ikiwezekana, kwa sababu unaponiambia uko na mimi najua jinsi gani kujipanga na vita hivi. Maana nisije nikaingia sehemu ambapo ikaonekana labda kuna vita, kuna nini. Yule mwanamke mtu wa kike yule unajua. Unaona si kama mimi ninavyomuona na wengine muona vile vile, na kuna wengine muona zaidi yangu. Sasa naona nikwambia hivi, wewe kama unaweza kuniambia kama ni rafiki yako, chana ili kusudi nijipange na vita.
Siwezi kukwambia sasa hivi. Wewe kuna nini? Huenda nikikwambia ukweli, wewe utasema kwamba mimi namhitaji Lina. Sasa mimi sitaki kukwambia. Ila ipo siku nitakuletea ushahidi wewe.
Okay, sawa. Ngoja niendelee kutafakari basi. Lakini mimi nitalifanyia kazi jambo lako.
Haina shida.
Kwa Kwa sababu ulivyoniambia mimi ni mtu mzima, lazima nitumie akili. Usiwaze. Sio na wasiwasi jamangu, nini? Sio mtoto hata naye.
Niseme Mai mikasa sukasa. Girl, I do like your energy. Nishateseka my baby.
Tasha, unanipenda kweli?
Napenda Kevin.
Ndio. Alafu kwa nini kila siku usiku simu yako inakuwa busy sana? Huwa unakuwa na nani?
Kevin, sio kila usiku ni harufu zako. Unaweza kupindukia. Unajua kabisa mimi pale ninalala na Jordan na usiku wote natakuwa pale kwangu. Mimi nakuwa baba yangu. Lakini nakuja kugundua kwa mimi na wewe mahusiano.
Pia nikwambie kitu. Ukicheza na moyo wa mwanaume utavuna chuki badala ya kuvuna mapenzi.
Huba, unajua kuna kitu kinanichanganya sana. Nimekutana na Kevin, lakini alichoniambia bado ananipenda.
Mapenzi ya Kelvin ni kama moto wa kuni, ni mwingi ila unaunguza kidogo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Vumilia tu, kwa sababu Kelvin atabadilika.
Unajua nakupenda sana. Moyo wangu unakuhitaji sana. Ila unachotaka ukifanya sasa hivi utafikia pabaya. Sasa umesikia, usipojirekebisha. Mimi ni Kevin, nina roho nzuri, nina roho ya mapenzi, nina moyo wa kumpenda mtu. Ila ukijichanganya nakupa last chance. Ukiendelea kufanya unanifanyia.
Kuna kingine, ana mahusiano na Tasha. Yaani hicho ndio kitu ambacho kinachonichanganya mimi.
Kelvin ndio jinsi alivyo. Kwa hiyo mapenzi yake yavumilie tu, shoga yangu, hamna kingine.
Sawa, asante kwa ushauri wako, nimefarijika sana. Mimi nikuache, maana unajua nimeshazama.
Mabebi umeniweza mpaka nashindwa kujeleza.
Methali zote nishamaliza.
My baby jeteme mpaka nakuimbia Kifaransa. Nachotaka niseme
Mai mikasa sukasa.
Girl, I do like your energy. Nishateseka my baby. Nishazama zama sijiwezi. You drive me crazy like a Hennessy. You so fun like a comedy. Nikwite mami unite daddy, so you got me. Nishakupa mwili na roho. Please take my life for fighting, I'll be your commando. Baby, we ndo yangu mboni, bila wewe misioni.
Nahitaji rafiki wa kweli.
Uzuri wa sura yako, tabia na mwenendo wako zimenivuta kwako na nikazama. Napenda tabasamu lako, uchekazi
Kidogo tukuache na maana sijamwenyewe kama ndio hivi. Lakini naona sasa mwenyewe hapa kwanza ni saa kama nilivyowaambia.
Mimi nafikiri kila kitu tumekizungumza ndani. Kwa niombe tu tukutane mitaani kwenye tafaruku la mapenzi. Unasemaje Uba?
Kevin, Lina, Natasha. Kila mtu ana siri yake.
Unajua kama nilivyowaambia, kwa kweli mimi sasa hivi sina mchezo na hisia za mtu. Bali nahitaji kupenda mwanamke au mtu aliyeko sahihi katika maisha yangu. Maana kuchezeana yani nishachoka mimi. Nahitaji kuwa na mtu sahihi sana.
Mimi tu nikuombe kitu. Sawa? Naomba kila kitu ambacho tumezungumza ndani uwe na uhakika nacho. Sio leo tumeongea hivi, tunakutana nao Alafu unaanza tena kutugeuka kwamba hujaongea hivyo. Naomba kila kitu ambacho tumezungumza ndani kiwe na ukweli wake. Au unasemaje nani?
Kweli kabisa. Manake mapenzi si ya kuchezea.
Na watoa tu hofu. Hakiwezi kujirudia wala kutokea. Yaani haya maamuzi nimeamua. Kwanza mimi mwenyewe nimekaa mwenyewe na akili yangu, nafsi yangu na kila kitu. Na mimi nikaona niwafikishie nyie ndugu zangu. Sasa basi, nashukuru kama mmenielewa, lakini haiwezi kujitokeza wala kuona dalili inavyokuwa. Mimi nahitaji kuwa na mtu sahihi sana katika maisha yangu. Japo haji kwa alama, lakini kama ndo nilivyosema, sina mjadala mwingine, sina cha kuongea kingine tofauti na hicho.
Lakini unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Hicho kitu kimeshawahi kutokea. Nimeshawahi kuwakutanisha madogo wawili. Sawa, alikuwa mdogo wangu. Alikuwa na yeye anasumbuliwa mapenzi hivyo hivyo. Unajua kilitokea kitu gani? Niliongea naye kama hivyo hivyo ambavyo wewe mwenyewe tunaongea hapa. Sawa? Aliniambia kila kitu. Ikaonekana mwenye makosa ni nani? Mwanamke. Kitu ambacho aliniambia ndani. Vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naomba sana hicho kitu na wewe kisije kikajirudia.
Haina shida kaka. Nimeshakuelewa. Nimeshaelewa wote. Bahuba, bawa.
Nakuwa unaoshaosha vyombo. Usiniambie bado unamwaza Kevin.
Unadhani nitamfikiria naye zaidi ya Kevin?
Sasa wewe unakaa unalialia Kevin Kevin. Ila kumbuka hapo ushamuumiza Jordan zamani.
Jordan alinipenda, lakini Kevin ana mapenzi ya haraka sana na yuko serious, sio kama Jordan.
Sasa wewe una msimamo. Wewe una msimamo rafiki yangu. Kuwa na msimamo.
Sasa nikwambia rafiki yangu Ji, nikimwacha Jordan ataumia. Alafu unafahamu fika Jordan na Kevin ni marafiki. Mimi kumwacha Jordan siwezi, kwa sababu Jordan ananing'ang'ania.
Sasa mimi nakupa ushauri tena rafiki yangu unanifukuza. Ndio.
Sasa utaniambia vipi niwaache wote? Huku unajua kabisa mimi nampenda Kevin. Mimi Jordan simpendi, ila
Nikwite mami unite daddy, so you got me. Nishakupa mwili na roho. Please take my life for fighting, I'll be your commando. Baby wewe ndo yangu mboni, bila wewe misioni, penzi lako burudani na enjoy.
Mzima wangu.
Sijui niseme nini tu lakini ila uko poa lakini.
Poa.
Eti. Sio shawahi kuniona, si ndio?
Aisha poa.
Lakini na kuna kitu shawahi kutambua chochote kuhusu mimi kuja kwako?
Unajua mara nyingi naongeaga sana na wanaume, lakini unanifurahisha sana, sijui kwa nini.
Sizunguke sana. Sihitaji sana. Nahitaji nipate nafasi kutoka kwako.
Unajua katika kitu ambacho kimesha kuniumiza maishani mwangu ni mahusiano, na ndio maana nachukia sana mahusiano.
Nachukia mahusiano. Hupasi kuchukia mahusiano. Ila mchukia aliyekufanyia kitu kibaya. Na penyewe ikiwezekana, bado hutakiwi kumchukia. Yaani kujifanya ni kuwa tu ni katika maisha ambayo haya maisha Mwenyezi Mungu alinipangia kuwa nitapita hapa nitapita. Ili utaki kuchukia. Kuna sisi ambao tunahitaji faraja ya moyo.
Unajua nyinyi wanaume mnaweza mkaahidi kitu fulani hata kama una uwezo nacho, lakini ukamwahidi mwanamke ili mradi tu lengo lako litimie.
Wapo namna hiyo. Lakini sio wote. Unaona, yaani sifa ya mtu mwingine usije ukamhukumu. Mimi na sifa zangu na yule aliyepita na sifa zake. Mimi sifa zangu kama nilivyokuambia, nahitaji kumpata mwanamke ambaye ananipa faraja ya moyo. Ni mzuri kama wewe. Kiasi kwamba nikiwa naye kwanza nikimtazama na enjoy. Kwanza nikimtazama na enjoy. Nikiwa naye najisikia faraja. Yaani Sina mengi ya kusema, ila utakapozidi kuwa na mimi ndio utajua kuwa mimi nitakumaanisha nini. Hata mimi kwa nyuma nishaumizwa sana, lakini hakunivunja moyo kusema hivi sio nikapenda tena. Hapana. Mimi ni mwanaume na nina hisia pia, nahitaji kupenda tena. Ila nashukuru kwa sababu nimekuona wewe, sina budi kukwambia hisia zangu. Nakuhitaji sana.
Unajua unanifurahisha sana. Okay, tuachane nayo kutokana na wai, labda naweza nikakuachia namba yangu then ukanitafuta, maana na wai tukapata muda wa kuweza kuongea vizuri.
Ipo hivi, sawa? Ngoja kwanza nikuonyeshe. Na hii ndizi. Fanya hivi. Kata hivi. Alafu unaimenya. Unaimenya. Unajua ndio. Na ladha yake hivi. Na ladha tamu. Na ladha nzuri. Hebu nisiwe nikawa mchoyo mimi. Naomba uonje na wewe.
Hapana,
Naomba uonje.
nashukuru, mimi mwenyewe nazo za kwangu.
Sikia nikwambie. Mimi ninachohitaji usikie ladha ya ndizi, utamu wake na ladha yake. Ndio mimi ninavyohitaji wewe kwangu.
Napenda tabasamu lako,
Usiogope kula.
zinanichanganya mwenzio.
Sikia?
Ni tamu.
Ladha tamu sio? Sasa ule utamu uliosikia huo na hiyo ladha uliyosikia ndio nahitaji nipate.
Penzi lako burudani na enjoy, na enjoy. My baby umeniweza mpaka nashindwa
Oya.
Vipi kaka?
Fresh, karibu.
Asante.
Uko poa?
Niko vizuri.
Kama kawa. Ah. Umeacha kwema.
Kwema. Ulivyonipigia simu nimetoka kule mjini ili kusudi nije nikusaidie.
Samahani lakini kuna jambo fulani hivi linanipa shida sana, inanisumbua hatari.
Sawa sawa.
Kama hautojali unaweza ukanisaidia. Hivi kuna kitu chochote unakijua kuhusiana na Jaidani pamoja na Lina?
Nakusikiliza. Watu kukutana ni kupendana.
Unamaanisha nini?
Umeelewa?
Nisikia brother, mimi Lina nampenda sana, moyo wangu bado namuhitaji. Kwa hiyo kama kuna kitu unajua kuhusiana na Lina pamoja na Jaidani, kama kuna kitu kinaendelea kati yao, naomba uniambie.
Kwani naomba nikuulize hivi. Kwani kati ya wewe na Jaidani nani ambaye alimwanza mwenzie?
Mimi na Jaidani, mimi ndo nimeanza kumtafuta yule Lina. Yaani haiwezekani mimi nimpoteze Lina kiurahisi rahisi hivi. Yule Jaidani ananichukuliaje? Aisee, ndugu yangu, nakwambia sitokubali. Mimi ni Kevin, nampenda Lina, moyo wangu bado namuhitaji. Nikwambie kitu kimoja, kama utaenda kwa yule Jaidani, najua yule ni rafiki yako na nimekuuliza ili makusudi, Unajua unaelewa. Kwa hiyo kama naona ni kicha sio mbaya, mimi nitajua nitafanyaje. Mimi ni Kevin na nampenda sana nani Lina. Kwa hiyo Jaidan utajua.
Lakini fanya kitu sahihi kwanza.
Kwa hiyo usiwaze, mimi nitajua nafanyaje.
Haya.
Zinanichanganya mwenzio na nishakwama kwako, nishakupa mwili na roho, please take my life for fight, I'll be your commando. Baby wewe ndo yangu mboni, bila wewe misioni, penzi lako burudani na enjoy, na enjoy.
Mimi hawezi kuniacha mimi kizembe mzembe. Kiko cha 2000. Mshepu.
Kama tulivyo na wili, kimwache Kevin
Nakuimbia Kifaransa, nachotaka niseme
labda kama sio. Siwezi kumwacha Lina.
I don't like your energy, nishateseka my baby, nishazama zama, sijiwezi.
Mimi ni Kevin. Bado anaweza kanizidi mimi.
You drive me crazy like Hennessy, you so fun like comedy.
Lazima mpaka kwa namna kwa njia yoyote.
Nikwite mami, unite daddy, get me. Nishakupa mwili na roho, please take my life.